Movie yetu ya leo inaitwa Welcome to Nigeria. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Story Time 360. Make sure una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi kwenye channel yetu hii. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anaishi nchi za nje na alikuwa anarudi Nigeria kwa sababu ndo kwao sasa, na mama yake alikuwa ameenda kumpokea airport. Sasa wakati wapo kwenye gari hapo, mama yake anamwambia kwamba utapapenda sana Nigeria, najua hujapazoea, umeshazoea London, lakini hii ni sehemu ambayo ni nzuri sana mwanangu, umeona. Sasa jamaa amekuwa akisikia hizi sifa mara nyingi sana, anamwambia mama, nishachoka kukusikia ukiisifia hii nchi, acha ndajionea mwenyewe. Mama yake akaendelea kuisifia Nigeria. Basi jamaa akavaa zake headphone na akawa hataki kumsikiliza mama yake akiongea. Unafahamu mama wa Kiafrika wakiwa wanaongea. Basi mshikaji akawa amefika nyumbani na mama yake akasema kwamba sijapenda hiyo tabia, unanivalia mimi headphone yako, yani hutaki ni, yani kama ninachokiongea mimi nakuboa. Jamaa akasema mama, kila saa umekuwa ukiisifia hii nchi, acha niweze kuiona mwenyewe. Mama yake akasema wewe ndio umesababisha mambo yote, kwa sababu usingekuwa unafanya upuuzi tusingerejea huku, yani nisingekurejesha huku. Lakini huku alipokuwepo mshikaji alikuwa anajihusisha na makundi ambayo yalikuwa ni mabaya, kitu ambacho alibakia nusu aende gerezani. Sasa mamake anamwambia kwamba ni upuuzi wako mwenyewe. Mshikaji akasema mama, kwa hiyo unataka Nigeria nzima wakusikie unaongea hichi kitu, basi chukua speaker weka nje hapo, ongea kila mtu akusikie. Umeona mshikaji anaonekana ana jeuri kinoma. Sasa mlinzi akaambiwa apeleke mabegi chumbani kule, na jamaa akapeleka mabegi. Alivyotoka nje akaanza kusema yani huyu jamaa anamwambia mamake hivi hivi, anajua maisha ya Nigeria yalivyo magumu. Anajua maisha ambavyo vijana tunapambana sisi tupate maisha kama anayopata yeye, lakini anamdharau mama yake. Anamwambia yani anamuita majina ya ajabu ajabu, yani angekuwa mimi ndugu yangu aisee. Yani huyu jamaa ni mpuuzi sana, hajui kwamba yeye ni mpumbavu na atuita si watu wa Nigeria sisi ni wajinga kweli. Umeona, so mlinzi akawa amechukia kinoma. Huyu jamaa anaitwa John. Sasa baadaye unaambiwa John yupo getini, jamaa akawa anatoka, hapajui Nigeria, akawa anataka kutembea tembea nje. Mamake anamwambia wewe unaenda wapi na hujui sehemu yoyote hii nchi? Akasema mama, kwa hiyo unataka unifungie kama mfungwa, umenitoa London unataka unilete Nigeria niwe mfungwa sasa, ndio? Mamake akasema hapana, naogopa kwa sababu hupajui sehemu yoyote utapotea. Jamaa akasema kwamba acha mimi niondoke. Mlinzi akamwambia wewe rudi. Mamako akasema kwamba urudi wewe. Basi mshikaji huyo anaitwa Rida akasema kwamba oya niache akasema rudi ndani, akawa ameondoka zake. Basi John akaambiwa mwache, mwache akipotea atajua mwenyewe. Basi unaambiwa John akasema kwamba usijali madamu, ukiniruhusu nikamtafute ndaenda kumtafuta. Mjinga sana huyu jamaa. Umeona? Sasa jamaa yetu akawa ametoka zake nje ya apartment hapo, akawa anapiga piga picha barabarani. Sasa kuna huyu dada anaitwa Davina alikuwa anatembea hapo. Jamaa alikuwa aone anarudi kinyuma nyuma, akawa amepiga mfuko wa Davina ambao ulikuwa na mafuta yake, akawa yakanyaga. Sasa hichi ni kitu ambacho Davina alichukia sana, akasema hivi wewe mjinga, huoni? Angalia sasa umekanyaga mafuta yangu. Wewe ulikuwa huoni nyuma? Akasema wewe ulikuwa huoni kama mimi narudi nyuma nyuma na kuona vipi sasa? Akasema ni mpumbavu, kwa nini unatembea kinyuma nyuma sasa? Umeona jamaa naye akaanza kuwa kama analeta maneno mabaya kwa Davina. Davina akawa amechukia, akachukua ile mafuta akampaka kwenye shati lake. Umeona jamaa akawa ameona kumbe huyu mwanamke ni ana akili ya ajabu. Baada ya kufanyiwa hivyo akawa amekimbia zake. Basi Davina akawa amechukia kinoma, akawa amerudi nyumbani kwao. Anarudi nyumbani anamkuta mama yake ameandaa chakula hapo. Ilikuwa ni maharage unakula kila siku naambiwa. Akawa amechukia, mama yake anamwambia vipi? Akasema mama, mimi nimeshachoka kula ya maharage. Yaani kila siku tunakula chakula kimoja kweli? Tunakuwa kama wanyama bwana. Yaani maisha gani sasa? Mama yake anasema vumilia, ndo maisha yetu sasa, tufanyeje? Hatuna msaada wowote. Hatuwezi kuafford vyakula vingine. Umeona? Basi tunamwona Davina ni kama amechoka ya maisha. Basi upande wa pili kuna kuja kumuona rafiki wa Davina anaitwa Ella. Sasa Ella akanamwambia Davina soma. Davina anasema mimi nasoma vipi? Yaani nimekuwa ni mtu ambaye anasoma afu sielewi mwisho wa siku kutakuwa na uhakika kufanya mtihani au vipi, kwa sababu ada ni shida. Mimi mpaka nachoka kusoma bwana. Umeona? So Davina anapitia maisha magumu sana na familia yake. Ella anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Anasema kitakuwa sawa vipi? Kitakuwa sawa vipi Ella? Unaona kabisa mamangu mimi uwezo hana na sidhani hata kama anaweza kufanya mtihani mwaka huu. Basi akana mawazo sana. Huku upande wa pili nakuja kumuona mamake na Reed anamuita mlinzi hapa, anamwambia kwamba nataka unisaidie baadhi ya vitu hapa ndani. Unajua vitu kama kusafisha ndani, vitu kama kupika, kama unajua maana muda mwingine anachoka. Alafu pia kanunulie hivi vitu supermarket. Nataka nipate mwanamke ambaye atakuwa ananisaidia vitu vidogo vidogo hapa ndani. Jamaa akasema kwamba madam, nikwambie kitu, kuna mwanamke mimi namjua anaweza kufanya hizi kazi. Akasema kweli? Akasema ndio, ndaenda kuongea naye aje uweze kumuona. Akasema basi itakuwa ni vizuri zaidi, nenda kajaribu kuongea naye. Basi unaambiwa huku mshikaji wetu alikuwa anaongea na girlfriend wake ambaye yuko zake London, anaitwa Raven. Anamwambia kwamba mimi sijategemea kama unaweza kaondoka bila kuniaga. Akasema Imekuwa ni ghafla sana. Akasema da, lakini bora wewe umeenda zako huko Nigeria kwa sababu huku mambo ni magumu bado mtaani, bado pamenuka, umeona, kwa sababu walifanya kesi huko mtaani unaambiwa. So huyu mwanamke akamwambia kwamba nadhani nitakuona siku sio nyingi, si ndio? Jamaa akasema ngoja tuangalie mimi nakaa muda gani kwa Nigeria. Umeona? Basi tunamuona John ameenda kumfuata Davina. Huyu ndio mwanamke alikuwa anamsifia kwa yule mama ake na Reed, anasema kwamba anajua kazi. Akasema Davina, naona mtoto unapenda usafi. Davina anasema ndio, si unajua tena mimi. Akasema hey, by the way nimekuja na taarifa nzuri. Akasema taarifa gani? Akasema unajua sehemu ninayofanya kazi pale bosi wangu amerudi kutokea London. Sasa yuko na mwanae alafu anataka kupata mtu wa kumsaidia pale usafi. Umeona? Akasema ndio, na nimekuwa na wewe unafaa, ndio maana nimekufuata hapa nikwambie hizi taarifa, kama unaweza kufanya kazi upate hela. Davina akasema kweli? Hey, yani siamini, kama inawezekana mimi nimalizie hapa mara moja nakuja. Akasema basi fanya hivyo. Akasema poa. Basi ameenda kukutana na huyu mama na Davina akawa amemsalimia pale. Huyu mama akasema kwamba karibu sana. Akasema asante mama, nimesikia unatafuta mfanyakazi na mimi hiyo kazi naiweza. Basi huyu mama akasema kwamba unaonekana mbona kama ni binti mdogo, utaweza kweli hizi kazi? Akasema mama, mimi nafanya kazi kwa sababu mimi kazi nafanya kama hobby, sifanyi tu kama kazi ya kupata hela, napenda kufanya kazi. Huyu mama akacheka sana. Akasema nimefurahishwa sana maneno yako na unaonekana ni binti mzuri na mstaarabu, basi anza kazi mara moja. Basi Davina akawa amefurahi sana. Ameanza kazi, hakujua kwamba hii ni nyumba kina Reed bwana. Reed anaingia jikoni anakutana na huyu mwanamke ambaye alimpaka mafuta juzi tu. Akasema ha? Davina mwenyewe anashangaa, wewe? Akasema si ndio wewe umeingia kwenye mtego wangu sasa, si ndio? Ulizani hatutaonana, hii dunia ni ndogo sana. Wewe si ndio mtani ulinitambia siku ile? Akasema basi subiri. Akasema naomba usinifukuzishe kazi. Basi jamaa akarejea akasema mimi sio mjinga kiasi hicho nikufukuzishe kazi, nitakufanya uone hii nyumba ni chungu. Akaondoka zake. Basi mambo yameanza kama hivyo, na siku ya leo naambiwa ilikuwa ni nyumbani kwa kina Davina hapa. Amekuja Ella anamwambia mama, vipi Davina yuko wapi, mbona hapatikani? Mama yake akasema hapatikani, kwani shuleni hakuwepo? Akasema ndio, sijamuona Davina. Akasema acha masiara. Akasema ndio. Akasema ngoja nimpigie. Anampigia simu Davina, Davina apokee. Akasema Davina yuko wapi sasa? Mbona mimi nilijua yupo shuleni na wewe? Akasema hamna. Lakini mama itakuwa yupo kwa rafiki yetu mmoja hivi, ngoja nikamwangalia. Akasema rafiki gani? Akasema rafiki yetu mmoja hivi anakaaga dukani, ngoja nikamwangalia afu nitakuja kukupa taarifa. Ella akawa amemsaidia Davina kwa sababu alikuwa anajua kabisa Davina hayupo kwa huyo rafiki yake wala nini. Basi unaambiwa baadaye Davina amemaliza kazi kwenye nyumba kina Reed, anamwambia mama yake na Reed kwamba madam, mimi sina kadi, sijui hiyo pesa unanitumia vipi. Mama yake anasema, mama yake na Reed anasema una kadi? Mwanamke mkubwa kama wewe una kadi? Akasema ndio, kwa sababu nilikuwa sina kazi yoyote ambayo au mtu ambaye anaweza kanitumia hela kwenye kadi. Sasa ilikuwa sioni maana ya kuwa na kadi. Akasema sasa nakupaje hela, mimi sina cash. Akasema mama sijui. Basi mamake na Davina na Reed akasema basi kesho nitatoa pesa nikupatie cash kama hutojali. Akasema haina shida. Basi unaambiwa Reed akawa ametokea hapo, anasema mama, huyu nampaje pesa na hajafanya usafi chumbani kwangu? Akasema bora usafi nimefanya. Akasema hajafanya vizuri, umeona? Basi kwa sababu mamake na Reed anamjua mwanae, akamwambia basi usijali, kesho tutaonana. Davina akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa upande wa pili huku, kabla ya kurejea nyumbani, akawa ameongea na nani, na Ella. Na Ella akamwambia kwamba wewe ulikuwa wapi? Akasema huwezi kuamini, nimepata sehemu nafanya kazi. Akasema unafanya kazi? Akasema ndio. Si unajua sasa hatuna pesa nyumbani, sasa inabidi nijitume ili tuweze kupata pesa niweze kulipia ada. Akasema mamako amekutafuta na alikuwa na wasiwasi sana. Akasema Ella nitafanyaje sasa? Basi Ella kwa sababu anampenda sana Davina rafiki yake, akawa ametoa pesa amempatia. Akasema hizi umetoa wapi? Akasema nimemwomba babangu akusaidie. Umeona? Akasema siwezi kupokea hizi pesa. Akasema sikiliza Ella, I mean Davina, wewe ni rafiki yangu alafu sitaki kuona ukiwa na shida. Unganisha hizi pesa ambazo mamako anazo kidogo na hizi hapa ulipie ada. Umeona? Basi unaweza kuona marafiki hivi wanavyopendana mpaka anamsaidia kwenye shida ndogo ndogo kama hizo hapo. Basi unaambiwa wakawa wamerejea nyumbani na mamake na Davina akawa amejua Davina ameenda kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu. Akasema kwa nini unafanya hivi Davina? Mimi nataka wewe usome. Davina akasema mama, mimi nasoma vipi sasa wakati pesa hatuna? Yaani mtu ambaye anasoma alafu sielewi kama mtihani nitafanya au usifanye. Mamake akasema ndapambana. Akasema acha nikusaidie mama kupambana, acha tutafute pesa pamoja. Mimi ni binti mkubwa sasa hivi. Basi mamake na Davina akawa analia sana hapo. Davina akamkumbatia akamwambia usijali. Umeona sasa upande wa pili huku nyumbani kwa kina Reed, unaambiwa Reed ni mtu ambaye alikuwa na makundi mabaya huko London. Sasa mama yake anakuja kugundua baada ya kushika simu ya Reed na anakuja kuona message ya mtu anaitwa Jordan ambaye ndo mtu ambaye alisababisha mpaka huyu Reed angeenda gerezani kwa sababu alikuwa anauza madawa. Akaona hii message ya Jordan akamwambia Reed kwamba kumbe bado unawasiliana na huyu Jordan. Reed akampola simu mama yake akasema mama, akasema Yaani wewe huyu amekusababisha uende ukalale kituoni na ulikuwa unaenda gerezani. Yaani ushukuru tu ulikuwa tu na mawakili ambao walikuwa wanajielewa. Kwani bado unazidi kuwasiliana naye? Ridi akasema mama, hujui story nzima ilikuwa vipi, kwa hiyo usinijaji, achana na mambo yangu. Basi unaambia mamake na Ridi akampiga kibao mwanae, akamwambia wewe ni mpumbavu eh. Uone kama mimi ni mama ambaye nakupambania kila siku. Tokea baba yako ametukimbia. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye mikono yangu, lazima nikufuatilie wewe. Ridi akaingia naye na hasira akasema usingekuwa wewe baba yetu asingeondoka, babangu asingeondoka. Akamwambia ni mpumbavu eh. Baba yako unajua ameondoka kwa sababu gani? Babako alikukimbia wewe. Unajua hilo? Unajua miaka yote nimepambana na wewe, babako hayupo hapa. Alafu leo unaniletea jeuri mimi. Basi unaambia Ridi akawa ameondoka zake. Mamake na Ridi akawa amejisikia vibaya sana baada ya kumwona mwanae hajali hata kuhusiana na yeye kuweza kujaliwa na mama yake na baba yake hayupo. Ridi anafanya mazoezi leo huku nje, kuna huyu Ella ambaye ni rafiki wa Davina akawa amemuona, akawa amependezwa sana na huyu kijana. Alikuwa hajui kwamba ni yule kijana ambaye Davina anafanya kazi kwao. Basi amerudi kwa Davina hapa anamwambia, da, nimekutana na kijana handsome hapo nje, huwezi kuamini, yani nimempenda ghafla. Davina anasema nani huyo? Akasema sijui, ila ni mkaka fulani anaonekana ni mpya mtaani. Akasema wewe tena? Akasema ndio, yani huwezi kuamini huyu kijana, hata akiniambia ananipenda sasa hivi mimi nipo tayari kabisa. Umeona? Basi akaa aelewe anamuongelea nani. Huku upande wa pili, siku nyingine Ridi anatoa vitu visafi anavitupa chini, anamwambia no, kanifulie hizi nguo zote. Davina anamwambia sasa nifueje nguo safi? Akasema utajua mwenyewe, fua hizi nguo, mimi nataka zifuliwe. Basi akanamuuliza hivi wewe kwani una nini na mimi? Mbona unanifanyia hivi kila siku? Jamaa akasema wewe kazi yako ni usafi hapa ndani, basi nataka hizi nguo zifuliwe. Kweli unaambiwa Davina akawa amechukua hizo nguo na akawa anamwambia Ella kwenye simu wakati anafua, anasema huyu kijana ni mpuuzi, kanitolea nguo safi anasema ni nifue. Huyu si ni mtu ambaye anatafuta ugomvi na mimi. Sasa ghafla jamaa akawa ametoka hapo. Davina akabadilisha maongezi. Ya, nafua nguo hapa, nitakutafuta baadaye. Muone basi unaweza kuona maisha yalivyokuwa yanaendelea. Siku ya leo mama yake na Reed akawa amempatia pesa Davina. Akasema mama, hizi pesa mbona ni nyingi tofauti na kazi ambazo nafanya. Akasema no, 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 sikiliza binti yangu. Nimependa kazi unayofanya, nachukua hizi pesa kwa ajili ya kukushukuru tu, lakini pia nipatie namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana nikihitaji tena huduma yako. Basi Davina akawa ametoa namba ya simu pale na mamake na Reed akawa ametokea kumpenda sana huyu binti. Akati anaondoka hapa anamwaga rafiki yake John. John, sikiliza, leo nawahi kuondoka hapa na nadhani tutaonana siku nyingine. Akasema basi poa, poa, poa. Take care na umeanza kupendeza. Akasema asante. Asa ghafla Reed anatokea anamwambia kwamba John, usimruhusu huyo aondoke. Sema kwa nini? Akasema huyu mwanamke ameniibia pesa yangu, ameniibia wallet yangu. Lete begi lako nikague. Anakagua, anatoa wallet. Kumbe huyu jamaa aliweka hii wallet kwa Davina ili amtengenezee tu kesi. Akasema angalia, kulikuwa na pesa, angalia dola zangu hizi ameniibia. Akasema mimi sijui hata pochi imeingiaje kwenye mfuko wangu, wala mimi sijachukua hizo pesa. John anasema kweli? Kweli umefanya hivi Davina? Akasema ndio, mwizi huyu. Umeona? Basi unaambiwa Reed akaenda kuchukua maji na akamwagia Davina kama kumdhalilisha hivi. Sasa John akawa amekuja ndani huku na akamwambia mamake na Reed, angalia Reed anachokifanya kwa binti wa kazi hapo nje. Basi mamake ametoka, anamkuta Reed amemwagia maji huyu binti. Akamkata kibao, akamwambia hivi wewe unajielewa? Unajitambua wewe? Wewe mbona umekuwa ni mtu mgomvi kiasi hicho hapo? Huyu binti amekufanya nini mpaka unamwagia maji? Akasema mama, huyu ni mwizi. Akasema unadhani mimi sikujui wewe? Mimi ni mgeni kwako, mimi ni mama yako nakujua vizuri wewe. Muone? Basi akamwomba msamaha nani? Akamwomba msamaha Davina. Basi unaambiwa mamake na Davina akawa amepata ujumbe na akaa na hasira sana siku ya leo. Mamake na Reed amekuja kuongea na mamake na Davina, anamwambia kwamba naomba msamehe mwanangu, ni kijana ambaye ana tabia za ajabu tu. Basi mamake na Davina akasema sikiliza, kuanzia leo Davina haji kufanya usafi kwako tena kwa sababu sijamleta mwanangu kwenu aje kunyanyasika. Muone? Na leo Davina sitaki kuona ukienda kwa huyu mwanamke kwa sababu wanaonekana wanadharau sana. Muone? Basi unaambiwa mamake na Reed akawa amechukia sana baada ya Reed kufanya kile kitendo, na bado Reed alikuwa na jeuri. Muone? Basi leo unaambiwa Reed anataka kuondoka, anasema kwamba anaenda kumfuata baba yake kwa sababu anahisi mama yake hamuelewi na anamnyanyasa. Mama yake na Reed akawa analia hapa. Anasema kwamba ni baada ya yote Reed ananiona mimi hivi leo. Sawa. Reed ameondoka. John anamwambia mama yake na Reed kwamba vipi, mbona kijana anaondoka? Akasema mwache, nadhani kama mimi nimeshindwa kumfunza basi ulimwengu utamfunza. We mwache tu aende anapotaka yeye. Sasa anataka kumfuata baba yake aliyemtelekeza, we mwache. Basi unaambiwa John anamwambia mama, huyu kijana wako hana maadili kabisa. Muone? Basi unaambiwa leo huku Ella anamwambia kwamba yani yule kijana amekumwagia maji na wewe unamwangalia tu. Akasema mimi ningefanyaje? Akasema ni natamani ningekuwa hapo ningempiga. Yaani asingeamini. Basi Davina akawa anacheka sana baada ya Ella kuongea hayo maneno. Basi unaambiwa Siku zinazidi kwenda na siku ya leo John amemletea Davina zawadi kutokea kwa yule mamake na Reed. Anasema, "Oya, mama anakuzungumzia kila siku, amekumisi. Amenipatia hizi zawadi nikuletee." Akasema, "Ah, kweli?" Akasema ndio. Akasema, "Ah, asante." Umeona? Basi baadaye amekuja kumpigia mamake na Reed kumshukuru kwa zawadi ambazo amepewa hapo. Mamake na Reed akamwambia kwamba natamani sana kukuona, nimekumisi. Akasema usijali mama, nitakuja. Umeona? Basi siku zimezidi kwenda na leo unaambiwa Reed maisha yamemshinda kwa baba yake, akawa amerejea tena kwa mama yake. Mama yake anashangaa, vipi? Mbona umerejea hapa? Kitu gani ambacho kimekurudisha? Reed anasema kwamba mama, nimeenda huko na maisha ya huko sijazoea. Kwanza kuna familia ya watu wengi, alafu pia mzee ana time hata na mimi. Akasema, ah, si ndio ulichokuwa unataka. Nenda kwa babako. Akasema mama, nisamee, nimerejea tena kwako. Akasema sasa ukirejea hapa kwangu masharti ni kunisikiliza ninachokitaka. Akasema kukusikiliza kitu kama nini mama? Akasema cha kwanza ni kuobey ninachokitaka kwenye nyumba yangu, lakini pia kwenda kumuomba msamaha Davina. Akasema Davina? Akasema ndio, ulimkosea sana yule mwanamke na ili uweze kuingia kwenye nyumba lazima kumuombe msamaha. Mama kama amemaliza, unaambiwa. Basi jamaa yetu ikabidi aende tu nyumbani kwa kina Davina. Amegonga hapa, anatoka mamake na Davina, anamwambia unataka nini wewe? Akasema mama, sikiliza, mimi ni kijana ambaye nimekosea sana na nimejua makosa yangu. Akasema sikiliza, wewe ni kijana ambaye ni mpuuzi, kwa hiyo sitaki hata kusikiliza na sitaki kuona kwenye nyumba yangu, naomba uweze kuondoka. Jamaa akaanza kumuomba msamaha mamake na Davina. Akasema mama, nilikuwa sijitambui na nimeona makosa yangu, naomba nimuombe msamaha Davina. Akasema Davina hayupo, naomba uondoke. Basi unaambia jamaa kama ondoka. Akati anaondoka anamkutana na Davina getini. Akasema wewe unafuata nini kwetu? Akasema nimekuja kuomba msamaha, nimegundua makosa niliyoyafanya. Akasema ah, leo hii si ulitaka uniaibishe wewe. Sasa kitu gani ambacho kimekurejesha hapa? Endelea kuishi maisha yako ya kitajiri, mimi niache na maisha yangu. Jamaa akasema nifanye kitu gani ili uweze kunisamehe? Davina akasema bweka kama mbwa ukitaka nikusamehe. Jamaa unaambiwa akaanza kubweka kweli. Davina akacheka kweli. Akasema umebweka kweli? Akasema ndio, si umesema ili unisamehe nibweke. Basi akasema poa, ndakwambia kama nimekusamehe au sijakusamehe. Basi akawa ameondoka zake. Basi leo naambiwa huku mama yake na Davina ameona zile zawadi ambazo wameletewa. Akasema kwa nini umenificha umeletewa zawadi? Akasema mama, niliogopa kukwambia kwa sababu ulisema nisiongee na yule mwanamke tena. Ila yule mwanamke ananipenda na anaonekana kunijali. Sasa kwa nini unamuepusha kwenye maisha yangu? Mwache atusaidie. Basi unaambia mamake na Davina akasema sawa, kama umeamua hivyo acha iwe hivyo. Akamkumbatia hapo. Maisha yakaendelea na mamake akawa amemruhusu kurejea kwa yule mwanamke kufanya kazi. Basi unaambiwa siku ya leo mamake na Reed anasema Davina, chakula kinaiva saa ngapi? Davina akasema mama, muda sio mrefu, kama dakika 25 hivi. Akasema dakika 25 sitakuwa nimeshakufa na njaa mimi. Akasema usijali mama, nitafanya haraka haraka. Akasema basi poa. Ameingia Reed hapo naye anasema oya, chakula kinaiva saa ngapi? Akasema kama dakika 25 hivi. Jamaa akasema ah, mbona muda mrefu sana. Akachukua kinywaji ambacho Davina alikuwa anakunywa pale. Akasema wewe, hicho kinywaji changu mbona unaondoka nacho? Jamaa akasema okay, nitakurejeshea kikapu chako, yani nitakurejeshea kikombe chako, umeona? Basi maisha yakaanza hivyo na ikaanza kuonekana Davina pamoja na Reed wameanza kuwa marafiki, wanacheza card pamoja hapo na stories zikawa nyingi sana. Sasa leo unaambiwa walivyokuwa wanacheza card, Reed akajikuta kama anataka kumkiss Davina na Davina akajishtukia pia kwa sababu alikuwa kama anataka kuingia kwenye huu mtego. Basi akawa amemuaga Reed na amerejea nyumbani. Reed amemsindikiza mpaka kwao na akamwambia kwamba unajua nini Davina, leo nimeenjoy sana kuwa na wewe. Basi Davina akasema poa. Wakati huo Ella anaingia hapo na anamuona yule mwanaume ambaye alikutana naye siku ile mtaani na alimwambia Davina kwamba amekutana na kijana amempenda. Akawa anajiuliza, wewe huyu kijana amefuata nini hapa? Akasema kwa nini? Akasema huyu ndo kijana niliyekwambia. Akasema huyo ni kijana ambaye anafanya kazi kwao, ndo nilikwambia alikuwa amenimwagia maji na ni kijana ambaye ana tabia mbaya. Akasema ndo huyu. Basi unaambiwa alivyoingia ndani, Ella akawa na mawazo, akamwambia wewe mbona mawazo unawaza nini? Akasema huwezi kuamini, yule kijana nampenda sana Davina. Ni kijana ambaye nilikwambia siku ile nimekutana naye njiani. Akasema umempenda? Akasema ndio. Niko tayari kabisa kuweza kuingia naye kwenye mahusiano. Unaweza kunisaidia kuweza kuongea naye? Akasema ah. Akasema basi poa, ndajaribu. Wakati huo Davina pia na Reed wamekuwa ni watu ambao wanachati sana kimahusiano, ni kama vile wameanza kufall in love. Wakati huo pia Ella anatamani sana kuingia kwenye mahusiano na Reed. Basi leo naambiwa Reed akamwambia Davina kwamba vipi, uko sawa? Davina akasema niko sawa, kwa nini umenifuata leo nyumbani kwetu? Akasema nimekumisi tu na niache nikwambie tu ukweli. Mimi nimetokea kupenda Davina na natamani sana uwe kwenye maisha yangu. Davina akawa amejishangaa kwamba huyu jamaa ananipenda, inakuwaje tena? Sasa leo unaambiwa mama yake na Reed kama amemfuata Davina, akamwambia Davina, umemaliza kazi? Akasema ndio mama, naondoka sio muda mrefu. Akamwambia usiondoke bila kumwaga Reed. Reed amekuwa ni mtu mwenye furaha sana akikuona wewe. Basi Davina akasema sawa mama. Basi unaambiwa baadaye kumwaga Reed wala nini, kama ondoka zake. Reed akamwambia Davina, mbona unaondoka bila kuniaga? Basi unaambia Davina kama amekimbia. Jamaa akaona okay sawa. Leo kunaambiwa upande wa pili Ella Anakuja kuambiwa na Davina kwamba sijui yule Reed anataka nini kwenye maisha yangu, amekuwa ni mtu ambaye ananifuatilia sana. Basi Ella akasema unavyoongelea kuhusiana na Reed unanipa mimi yani shauku ya kutaka kujua mambo mengi kwa sababu unajua nampenda. Akasema vipi kwani mbona kama una muonekano tofauti? Akasema kwa nini? Akasema nakujua vizuri Davina, unapenda huyu kijana eh? Davina akasema no, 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 mimi simpendi huyu kijana, nishakwambia mwanzo. Akasema unaonekana lakini unamuongelea ni kama vile unampenda. Akasema kwamba sijui, lakini kuna hisia ambazo nahisi nazo kwake. Ella akasema nilikuambia mwanzo mimi nampenda kijana, afu sasa hivi unaniambia una hisia na yule kijana tena? Wewe mbona basi sikuelewi? Wewe uliniambia mwanzo mpendi. Akawa amechukia Ella na akaondoka zake. Davina akasema no, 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 sikiliza nikwambie. Ella akawa ameondoka kwa kuhisi kwamba labda Davina amemuonea wivu na ameanza kumpenda pia yule kijana. Umeona? Basi unaambiwa leo huku Davina alikuwa anasoma zake na anatamani sana kuongea na Ella, lakini Ella amemchukia, yaani amemnunia. Basi unaambiwa leo huku mama yake na Reed alikuwa anaandaa zake chakula hapo na Davina alikuwa haendi kwenye nyumba tena. Akaulizwa na mwanae kwamba mama, mbona Davina haji tena? Akasema Davina amesema ana mitihani, kwa hiyo yuko busy anajisomea, kwa hiyo hatuwezi kuwa naye kwa kipindi fulani. Akasema sawa poa. Leo jamaa ikabidi amfuate Davina nyumbani kwao na amemgongea hapo, akamfungulia mama Davina na akamwambia unataka nini? Akasema nimekuja kumwangalia Davina. Akasema Davina yuko busy na masomo, anajisomea kwa ajili ya mitihani. Akasema by the way, sawa. Davina akawa ametokea hapo na akasema ngoja niwache muongee. Basi unaambiwa Rida akamwambia kwamba anaweza nikaongea na wewe kidogo. Davina akasema no, niko busy kidogo na mitihani najisomea. Akasema dakika kadhaa tu naomba tuongee. Wamekaa hapo wakaanza kuongea na jamaa akasema kwa nini huji nyumbani tena na unaniavoid upokee simu zangu? Davina akasema kwamba sikiliza nikwambie ukweli, mimi rafiki yangu anakupenda sana, rafiki yangu Ella, na wewe unaonekana umetaka kuingia kwenye mahusiano na mimi, na mimi nikiingia kwenye mahusiano na wewe nitakosana na rafiki yangu, kitu ambacho sikitaki. Kwa hiyo siwezi nikaruhusu hichi kitu. Jamaa yetu akasema kwamba huyo Ella mimi hata simjui, kwa hiyo unavyoniambia ana hisia na mimi unakuwa unanichanganya, kwa sababu mimi nakujua wewe na ni mtu ambaye ana hisia na wewe. Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na rafiki yako, waza kuhusiana na sisi. Akasema siwezi nikagombana na rafiki yangu kisa wewe. Basi akawa ameingia zake ndani. Anaingia ndani anakutana na mama yake. Mama yake anamwambia wewe ni mpuzi eh? Yaani unataka kumpoteza kijana ambaye unampenda kwa sababu ya rafiki yako? Akasema mama, unasema kwa sababu Ella unamjua vizuri na rafiki yangu na amekuwa akitusaidia mambo mengi. Kwa nini unasema hivi? Ella ndo ni kijana ambaye ametokea kumpenda. Mama yake akasema kwamba sikiliza, wewe haumsaliti Ella kwa lolote, kwa sababu Ella hakuwahi kuwa kwenye mahusiano huyu jamaa. Unavyosema usaliti ni msaliti ni mtu ambaye Ella angekuwa kwenye mahusiano na Reed na wewe ungekuwa unataka kuingia kwenye mahusiano na Reed, lakini Reed hamjui hata huyo Ella. Kwa hiyo humsaliti rafiki yako wala nini, na usifate kabisa huo moyo ambao unakuongoza hivyo. Wewe ni mtu ambaye umempenda huyu kijana, pia ingia naye kwenye mahusiano kwa sababu fuata moyo wako, kitu ambacho unataka, umeelewa? Rafiki yako angekuwa ndo kama wewe, sidhani kama angekuachia huyu mwanaume, umeona? Basi akawa amepewa moyo na mama yake hapo. Siku ya leo naambia huku jamaa yetu Reed anapiga sana anapigiwa sana simu na girlfriend wake ambaye anaitwa Raven ambaye alikuwa London. Jamaa apokei simu. Basi leo tunamuona Davina, namuona Ella anapita hapa, akamshika akamwambia Ella, mbona unapita hata unisalimia? Akasema unataka nini kwani? Akasema Ella, sikiliza nikwambie, mimi sitaki kugombana na wewe. Akasema niache. Wewe si ulionea wivu mimi ukasema ukaona nikiwa na yule mwanaume nitafaidi sana. Akasema sikiliza, mimi hata simtaki yule mwanaume. Basi kama unamtaka nenda mwenyewe kaongee naye. Mimi sitaki kupoteza kwa sababu ya yule mwanaume. Sisi tumetoka mbali sana. Afu nakupenda, umeona? Basi Ella hapo alivyoambiwa hivyo akanyongonyea, akasema kwamba sawa basi, naomba unisamee kwa sababu ni kama nimevuka mipaka. Akasema nikusamee kwa lipi? Akasema nilichukua namba za Reed kwenye simu yako, japokuwa sikumpigia, lakini nitaka nimwambie ukweli. Akasema uliiba namba kwenye simu yangu? Akasema ndio. Na mimi naomba unisamee kwa hicho hapo. Basi wakawa wamerejesha urafiki na Ella akamwambia kwamba nimekuachia Reed, we ingia naye kwenye mahusiano kwa sababu unampenda. Basi unaambiwa leo Davina kama amemfuata Reed na wakakumbatiana, yani rasmi akawa amepata baraka za rafiki yake na mama yake pia. Ghafla wakawa wameenda chumbani na wamelala pamoja. Basi Reed akawa amemtoa bikira huyu mwanamke, alikuwa hajai kuingia kwenye mahusiano wala hajai kukutana na mwanaume yoyote. Basi baada ya hivyo siku zinazidi kwenda na leo naambiwa yule mwanamke ambaye ametokea London, ambaye ni Raven, akawa amekuja Lagos na amekuja moja kwa moja kwa kina Reed. Reed anashangaa, wewe umepajuaje hapa? Akasema umesahau ulinipatia address ya nyumba yenu, umesahau? Kumbe bwana hapo ndani kulikuwa na nani? Na Davina. Davina anashangaa, huyu mwanamke anafanya nini kwenye nyumba ya Reed na anamkumbatia hivyo? Akawa amesikia story kwamba nimekumisi sana baby. Akaona oh, Kwa hiyo Reed alikuwa na mwanamke mwingine, mimi nilikuwa sijui. Basi akawa amerejea zake nyumbani na analia sana kwa Ella, anasema yani mimi ni mpuuzi, yule mwanaume nimempatia mimi usichana wangu, afu kumbe alikuwa na mwanamke mwingine. Yani mimi najiona ni mpumbavu, alikuwa anataka kunitumia. Basi Ella anamwambia kwamba usijali rafiki yangu, ndo wanaume walivyo. Basi leo kunaambiwa wamekaa mezani wanakula, mamake na Reed akamuuliza Raven kwamba hivi Raven, wazazi wako wanajua upo huku? Raven akasema no, wazazi wangu wanajua niko kwa babu yangu na bibi yangu Marekani. Akasema ah, kwa hiyo umekuja huku bila taarifa ya wazazi wako. Ukipata tatizo lolote sisi ndo tutakuwa tunabeba kesi, si ndio? Sasa sikiliza, nakupa siku ya kesho uweze kukata ticket na uweze kuondoka. He? Basi Raven akasema ndo nimefika tu hapa, mnataka mnifukuze eh? Afu mbona wewe uongee kitu chochote Reed? Uko sahihi kwa kitu mamako anachokiongea na wewe unataka hicho. Reed akawa amekaa zake kimya kwa sababu tunajua yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine sasa hivi. Basi mamake akawa amemaliza kwa kusema hivyo na Raven akawa amechukia sana. Basi leo huku Reed amekuja kwa Davina, mamake akawa amemfungulia mlango hapa na akamwambia kwamba sikiliza, mwanangu hataki kuona tena, kwa hiyo achana naye, fanya maisha yako. Huku unaambiwa leo Raven analia na anamwambia kwamba Reed, hivi ulikuwa na mwanamke mwingine hapa? Jamaa yetu anasema ndio. Kwa nini kufiche? Akasema kwa hiyo miaka yote ulikuwa unanidanganya unanipenda mimi tu, kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine. Jamaa akasema nimetokea kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza kaa na wewe tena. Basi unaambiwa Raven akawa ameona da, mapenzi hapa hamna tena. Akawa amechukua virago vyake na alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Reed amekuja kwa kina Davina tena na kutana na Ella. Ella anamwambia kwamba unafanya nini hapa? Reed akasema nataka niongee na Davina. Akasema baada ya kumtumia, wewe ni mwanaume mpuuzi sana, sikiliza. Davina hataki kuona tena hapa na mimi sitaki kukuona pia hapa. Kwa hiyo naomba uondoke. Basi jamaa yetu akasema kwamba sawa, akaondoka. Leo tunamuona Raven anaondoka zake baada ya kufanyiwa yale mambo na huyu jamaa, na alikuwa ana njia zaidi ya kurudi tena London. Basi leo jamaa yetu Reed amerejea tena kwa kina Davina na akawa hataki kuondoka hapo, anapiga sana simu, anaita, ikabidi akae kwenye benchi hapo, kaa usiku mzima, unaambia umefika, jamaa amelala tu hapa. Anamuita nani? Anamuita Davina. Davina alikuwa anajisomea zake hapa, mamake akamfuata akamwambia, huyu kijana amekaa muda mrefu sana hapo nje, kwa nini usiende kumsikiliza anataka nini? Kamsikilize mwanangu. Basi unaambiwa Davina ametoka nje, anakutana na huyu mshikaji, wakaanza kupiga story. Baadaye anamuingiza ndani na jamaa anamwambia kwamba sikiliza, nisamee nilikuficha kwamba nilikuwa na girlfriend nje, lakini nilivyorejea hapa nimetokea kupenda wewe, na kwa sababu maisha yangu yote ndaishi hapa, nataka niwe na wewe tu. Umeona? Basi ghafla Davina akawa anajisikia kichefuchefu, ameenda kutapika, anakuja gundua kwamba alikuwa na mimba. Mamake anamwambia Davina, una mimba? Miaka 21 una mimba na bado unasoma? Unategemea kuishi maisha yako vipi sasa? Afu na mimba ya kijana ambaye anaonekana hajitambui. Umeona? Basi mamake akawa anamlaumu sana Davina. Basi leo kukawa na kikao kwa kina Reed, na mamake na Reed alikuwa na flyer tu, anasema kwamba mimi sidhani kama kuna tatizo kwenye hilo hapo, kwa sababu tuko tayari kabisa kulea hiyo mimba. Umeona? Mamake na Davina anasema kwamba mpo tayari, hamjui kwamba huyu ni mwanafunzi na ana maisha mengine mbele anatakiwa kuyapanga. Akasema sio shida, au unasemaje Reed? Reed akasema mama, sikiza nikwambie mama Davina, mimi nimempenda sana mwanao na mimi ni kijana ambaye nimelelewa na mama peke yangu. Yaani baba alikuwa hayupo, kwa hiyo najua kabisa responsibility zote, yani najua kitu gani ambacho mwanamke anahitaji kwenye maisha, lakini pia najua kulea familia. Kwa hiyo nakuomba sana uniruhusu kuwa na Davina na niko tayari kabisa kulea na hiyo mimba ambayo anayo, na niwe mume wake kama inawezekana tuweze kuoana. Basi mamake na Davina akasema kwamba uoane naye vipi wakati huyu binti bado ni mdogo? Akasema haiwezekani, kila mmoja hapa anajitambua na ni mtu mzima tayari, kwa hiyo ndoa sio shida, kama mtaruhusu tutafanya hivyo. Mamake na Reed akawa amethibitisha hilo pia. Kwa hiyo leo bwana, baada ya Davina pamoja na mamake kuondoka, mamake na Reed akamwambia najivunia sana siku ya leo wewe kukusikia unaongea yale maneno. Yaani umeongea kama mwanaume, yani nimeona sasa nimekuza. Hongera sana mwanangu. Endelea kuwa hivyo hivyo. Mwana Reed akasema mama, naomba unisamee kwa upuuzi wote niliokuwa naufanya. Nilikuwa na akili za kitoto, lakini nimeshagundua wewe ndo mama yangu peke yangu na wewe ndo mtu pekee ambaye unanipenda mimi. Basi mama yake akamkumbatia hapo. Na leo akawa amemfanyia surprise Davina pamoja na mama yake. Alikuwa amekuja na Ella pia. So anaingia hapo anamkuta Reed ameshika maua. Reed akapiga magoti na akasema, Davina, unaweza ukawa mke wangu? Na kuomba sana. Mama yake na Davina akawa analia huku na Ella pia akawa amefly. Davina anaangalia, anaambia kwamba sema ndio. Akasema ndio, basi nimekubali. Basi Reed kama amemkumbatia hapo na unaambiwa wakawa wameanza process za hawa watu wawili kuingia kwenye ndoa, na kila mzazi akawa amempatia baraka mwanae. Basi movie yetu kama imeishia hapa, na niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo ambayo inaitwa Welcome to Nigeria. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Napenda kuona comment yako hapo chini.